Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION kwa wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kupita kwenye mitandao ya kijamii especially mjini Instagram, kuna video ya Tanasha ambayo imeweza kuzua taharuki, ambayo inamuonesha Tanasha akiwa anacheza, Tanasha akiwa anaonesha ufundi wake wa kucheza. Ni video ambayo imeweza kupita kwa social media platforms, watu wakawa wameishambulia kwa njia ya comment. Kuna baadhi ya watu ambao wanasema kwamba Tanasha Donna ameamua sasa kuwajibu wale ambao wanasemaga kiuno ni kigumu, wale ambao wanasema Tanasha hajui masuala ya kucheza. Mimi nikaiona nikasema sina budi pia kuisogeza kwa Wana HAS_BILLION, nisikie kwa upande wao watanipa asilimia ngapi, kwa sababu kila ambacho alikifanya kwa upande wake nadhani na nyie pia mnaweza mkawa mnamuona kwenye hii video, lakini pia mkaniambia mnampa asilimia ngapi. Mwana HAS_BILLION, ngoja kwanza nimuulize mrembo huyu, ni mwanamke kama mwanamke huyo pia ambaye anaonekana hapo Tanasha. Niambie, kwa nini mwanamke akiambiwa hajui kukatika anakuwa anaumia?
Unaniuliza nani sasa? Mimi?
Wewe hujawahi kuambiwa?
Mimi nanihusu nini?
Unajua ama hujui?
Wewe tulia, usiwe mkorofi.
Oh, hey, sawa. Niambie kwa ambacho umekiona hapo. Tanasha ni mwanamuziki eh? Kwa hiyo kuna baadhi ya nyimbo ambazo anakuwa anatakiwa acheze, ambazo anakuwa anatakiwa aonekane akiwa na dance yeye kama yeye. Kwa ulichokiona hapo, kinakupa picha gani kwenye muziki wa Tanasha?
God.
Ndio.
Kiukweli nikisema nizungumzie, ujue sijui wakati anarekodi hii video alikuwa na feeling zipi?
Hilo.
Yaani alikuwa na feeling nini?
Ndio.
Alikuwa anajihisi vipi?
Yeah.
Sielewi. Lakini tukija ujue hapa katikati kuna mambo mengi sana, video nyingi sana zilikuwa zinatembea, hata watu wakimkejeli pia ya kwamba wimbo aloimba na Diamond, ni wimbo gani?
Okay. Arofanya nini?
Gere.
Gere.
Yes. Pale asa show me kile, asa show me kile amekupa mama
Show me kile amekupa mama.
usijui huwezi fanya nini hivyo. Watu walikuwa nakitumia kile kipande sana kumkejeli nani? Kumkejeli Tanasha, yes.
Tanasha.
Kumkejeli Tanasha na kusema like hajui. Na miongoni mwa watu ambao walifanya hivyo ni msanii wa vichekesho kutokea huko huko nchini kwao Kenya.
Ndio. Yeah, okay.
Yes, dada mmoja hivi.
Okay, sawa.
Kwa hiyo nadhani kama binadamu, hata kama ingekuwa ni mimi, lazima unajihisi kitu fulani hivi.
Yeah.
Lazima unaona like them. Oh, like kwa nini hiki kitu kinatokea? Like kwa nini hiki kitu kinakuwa hivi? Unaona eh?
Ndio.
Sasa yeye, issue ni yeye, kwa nini ajibu? Na ajibu kwa vitendo? Swali ndo.
Ni mimi nadhani amefanya vizuri kwa sababu pia unajua Tanasha ni binadamu.
Mi hapana.
Tanasha ni kiumbe kama viumbe wengine.
Kwa sababu
Lakini utofauti wa Tanasha na wewe ni kwamba Tanasha maisha yake inabidi yawe on spotlight. Ya kwako yanakuwa ni kwako na mtu wako nyumbani. Tanasha, kama umeangalia wasanii wengine maarufu maarufu, huwa wanatumia mitandao ya kijamii kuonesha mfumo wa maisha kwa sababu kule ndipo influence yao ilipo. Kama Tanasha mwanamuziki, kama Tanasha pia mtu ambaye inabidi aweze kuonesha mashabiki baadhi ya vitu ambavyo anavihitaji. Na kwenye muziki kuna watu wengi. Tanasha ana madensa ambao hatujui madensa wake wakiwa wamekaa wao kama wao huwa wanafanya nini. Kwa hiyo nadhani swala la kucheza kwa upande wa mwanamuziki kwangu ni kawaida.
yani swala la kucheza, ujue kucheza na kukatika ni vitu viwili tofauti.
Kwamba mtu anaweza akawa ni mchezaji mzuri lakini sio mkatikaji.
Sio mkatikaji mzuri,
Mwingine akawa ni mkatikaji afu sio mchezaji.
sio mchezaji mzuri.
Mwingine akawa na vyote. Anatuonesha na vyote.
Yes. Kwa mfano, I can see Zuchu anakuja vizuri.
Ndio. Later. Kwenye nini?
Everything.
Kwenye kukatika.
Ana dance, anakatika kidogo though yeye anapewa support sana pia na madancers wake. Lakini pia kwa upande wa Nandy, Nandy sio kwamba hajui kukatika, anajua.
Ndio.
Na nasema anajua kwa sababu asha shoot viklipu klipu vidogo vidogo vingi sana vya, yes, kama hivi akikatika na yuko vizuri.
Kama vya Tanasha. Ndio.
Lakini yeye ana madansa ambao wanakatika kweli kweli.
Kuliko yeye.
Nadhani wewe pia unawajua na ulishuhudia balaa lao.
Okay.
Yes, au ni wataje?
Mimi huyu. Sawa,
Yes, unaona eh? Kwa hiyo kwa upande wa Tanasha kama msanii nadhani
Ndio.
Ni sawa bwana, usianze kujing'atang'ata. Ni jambo la kawaida na ni jambo ambalo Labda mwana HAS_BILLION pia ambaye anatusikiliza tuambie, Tanasha kufanya hivi ni makosa kama mwanamuziki ama ni kawaida?
ni jambo la kawaida. Mimi sijasema kama ni makosa, lakini issue ni kwamba kwa nini ufanye baada ya kusemwa ya kwamba umejibu?
Hiyo ni
ya kwamba umejibu chochote mnachofikiria kuhusu mimi sicho kilivyo. Naweza, oneni sasa. Yaani ndivyo umefanya.
Ni vibaya kuwajibu watu? Wewe wacha tuwafanye. Wacha tuwafanye. Anaweza kawa alikuwa na vibe zake huko, ngoma imeingia on trending namba 1 Kenya.
Lakini pia na unaweza Unaweza ukajibu watu wakazidi sasa kukukatakata.
anacheza na kufurahia.
Yes, wakazidi kukukatakata, ndicho kilichotokea.
Hebu tuone baadhi ya comment za watu ambao wamejitokeza wanasema vipi, lakini zile ambazo ni positive kwa ajili ya mwana HAS_BILLION, you know how we care them. Zile ambazo ni positive kwa ajili ya wana HAS_BILLION.
Ambazo ni positive.
Yeah, ambazo simaanishi ambazo ni positive, no, ambazo ni sahihi kwetu kuweza kuzisoma hewani, ambazo zina matusi.
Okay, lakini kiuno kigumu kama kala zege hivyo.
Kala zege.
Lakini pia anajiona kakatika mwenyewe. Hata mimi kanizidi kwa kweli Tanasha.
Kufanyaje?
Kukatika.
Amemzidi. Anajua.
Mbona kama ni mgongo unakatika lakini Bili usicheke. Okay, binadamu.
Kama ni mgongo.
Binadamu.
Anachaje ucheke?
Mnataka akikate.
Tende huo mgongo.
Binadamu mnataka akikate. Akitupe ndo roho yenu iridhike.
Okay.
Unaona eh? Kwa hiyo
Yeah.
Ana baby face, yeye ana baby face. Hayo mambo ya viuno na mashepu awachie wengine. Ndicho amebarikiwa. Ila akajitahidi kidogo, maana ile show aliyokuja na kisirani cha kuachwa bwana.
Hakufanya kitu. Anamaanisha ile show ambayo walifanya na Mondi kwenye ilikuwa ni pre-party eh? Pre-party ya Tumewasha Dar es Salaam.
Lakini kuna mtu hapa amekuja kusema hicho kiuno kikimuonaga Diamond kinagoma kabisa.
Nati zinakaza. Anadondosha nati. Yes, Mwana HAS_BILLION bwana, tulikuwa tunajaribu kuzungumzia kile ambacho kimejitokeza kwenye video ambayo Tanasha alikuwa anaonesha anakatika, anaonesha uwezo wake wa kucheza. Watu wameipokea kwa mitazamo tofauti.
Yes,
sisi tukasema hatuna budi kuweza kuisogeza. Nadhani kuna comment ambayo nimemstop mrembo wangu hapa.
Yes, nilikuwa nataka kusema kile kitu ambacho nilikuwa nakwambia. Kuna mtu hapa anakwambia Zuchu na kuita tena Zuchu. Unawapeleka spidi wenzio wanajilazimisha kukatika kama wewe.
Wanamshindanisha na Zuchu. Bwana Wana HAS_BILLION, kazi yangu mimi itakuwa ni kuendelea kukuweka karibu na zile update, na kazi yetu pamoja ni kuhakikisha tunatafuta kila habari ambayo inajitokeza tuweze kuiweka karibu zaidi na upande wako. Kazi ya Mwana HAS_BILLION ni kufanyaje, Miss Billion?
Kazi ya mtu ambaye anatamani kuwa mwana HAS_BILLION ni kusubscribe, lakini pia kucomment au kulike, kushare channel yetu hii, lakini pia kutosahau kubonyeza ile kengele ambayo inajitokeza kwa ajili ya notification za habari zote zinazopanda hapa HBTV.
We are out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.